Yo, hii ni AfrikaSihami na mimi ni Kinoko kama kawaida, naendelea kuletea mfululizo mambo na matukio mbalimbali kuhusu bara letu pendwa la Afrika, lakini leo tuna bahati tumekutana ndugu yangu hapa Lugete Musa Lugete. Ukiingia Facebook ama Instagram ukitafuta hilo jina utapata kuona makala zake nyingi sana kuhusu siasa za kitaifa, za kimataifa, za maziwa makuu na kadha wa kadha. Leo tumepata bahati ya kuwa naye. Of course hii ni bahati, ni privilege, sababu kuwa na watu kama hawa wenye madini ni muhimu sana kukaa nao chini na kuzungumza mambo haya yanayotuhusu sisi wa Afrika. Ndio bwana Lugete, niambie inakuwaje?
Safi, namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Ndio.
Na
Vipi jambo huko nyumbani, familia na nini?
familia alhamdulillah wanaendelea vizuri.
Ndio. Ndio.
Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Ndio. Leo bwana Lugete, ningependa tuzungumze kuhusu swala zima la Kongo. Najua Kongo bwana, tunajua imepata uhuru mwaka 1960 kati ya mwezi wa saba na mwezi wa sita. Baada ya kupata uhuru, waziri wake mkuu wa kwanza ambaye baadaye ndo akawa rais, nani anaitwa Lumumba, lakini nasikia kulikuwa na rais kabla ya hapo.
Kongo kiujumla historia yake ina mazongezonge ndani yake kwa sababu
Ndio. Sasa hapo hapo ni mazongezonge. Najua kulikuwa na rais kabla ya Lumumba, ambaye Lumumba alikuwa waziri mkuu, rais alikuwa nani?
Joseph Kasavubu anaitwa.
Joseph Kasavubu huyo, na baadaye Lumumba baadaye ndo yeye ndo kaja akawa rais. So baada ya kifo cha Lumumba kutokea, kuuliwa kwa kushirikiana kati ya Mobutu, kulikuwa na Wabelgiji wale CIA na shirika la kijasusi la Uingereza kwa pamoja MI6 walishirikiana kuondoa uhai wa Lumumba.
MI6, Patrice Emile Lumumba.
Hebu kuanzia pale, kwa nini mpaka leo Kongo kimekuwa kama kisima cha umwagaji damu na vurugu zinazoendelea nchini Kongo? Na unadhani hatma ya Kongo ni nini? Au hizi vurugu zote zinatokana na nini Kongo? Kwa nini amani inashindwa kukosekana? Tunajua Umoja wa Mataifa kwa zaidi ya miaka 60 wako pale, kuna majeshi sijui ya Tanzania, sijui nchi kibao za Umoja wa Mataifa zimepeleka pale. Kuna harakati, mipango mingi, mikataba mingi imeingiwa kuhakikisha inapelekea Kongo kuwa na amani. Kongo kuna nini? Nani kapalaani Kongo?
Historia ya Kongo ina nadharia, uhalisia na mambo mengine unaweza ukasema ya kustaajabisha kidogo. Nitatoa mfano baada ya uhuru wa Kongo mwezi wa sita mwaka 1960, kulikuwa kuna viongozi wawili, waziri mkuu wa Kongo Emile Lumumba, Patrice Lumumba ambaye alikuwa anaungwa mkono na wabunge wengi na rais wa kwanza wa Kongo Joseph Kasavubu. Kwa wakati wanaunda serikali mwaka 1960 kulikuwa kuna watu na mataifa makubwa yako nyuma ya Kongo.
Naam.
Mfano Joseph Kasavubu yeye alikuwa anaungwa mkono na Wabelgiji, Waingereza, Wafaransa, Marekani na mataifa ya Ulaya Magharibi, kwa sababu yeye katika sera zake nyingi kupitia chama chake zilikuwa zimejikita zaidi katika falsafa za uliberali, kuruhusu wawekezaji na mambo mengine.
Kwa nini wanakuwa wanamuunga mkono?
Wakati huo Patrice Lumumba na wenzake walikuwa wamejikita katika siasa za ukomunisti, ambapo walikuwa wameegemea China, Urusi, Korea Kaskazini, Yugoslavia kipindi kile cha Joseph Broz Tito na mataifa mengine ya Latini America. Fidel Castro, Ernest Che Guevara, Maximilian Allende, Salvador Allende na viongozi wengine.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa Patrice Lumumba alikuwa anataka kwanza mikataba ya uwekezaji ya madini irudiwe upya. Wakati huo Joseph Kasavubu hataki. Kwa hiyo Joseph Kasavubu alikuwa anashindwa ushawishi, Lumumba alikuwa anapendwa, kwa wabunge wengi wako chini yake, watu wanamkubalia, afu rais akaona hana nguvu.
Watu.
Kwa hiyo Joseph Kasavubu ikabidi aandike waraka kwenda kwa mataifa magharibi kwamba ili muweze kunufaika na rasilimali za Kongo na ili na mimi niweze kupumua, ni lazima huyu bwana tumuondoe.
Kwa hiyo Mwana Lugete hapo nazungumzia swala zima la usaliti sasa, kwamba ina maana kwamba rais alimsaliti waziri wake, waziri mkuu wake.
Ndio waziri wake mkuu, kwa sababu alimuonea inda, wanasema wa Afrika, Waswahili, inda ni chuki dhidi ya mafanikio ya mwenzako.
Ndio.
Kwa baada ya kuona ule wivu, ndio ikatengenezwa operation ya kumuondoa Patrice Lumumba, inaitwa Operation Barracuda. Operation Barracuda ni operation ya kijasusi iliyoandaliwa na nchi zaidi ya 8 ili kuhakikisha kwamba wanaua ukomunisti nchini Kongo.
Sasa ngoja, ukisema hiyo ni miaka ya 60, kwa kumbukumbu zangu tunazungumzia Kipindi cha vita baridi hapo pamoja na Urusi.
Mwaka 61 Kati ya Marekani na Urusi na washirika wake.
Ina maana kwamba Noam Chomsky anakuambia the ideological clash, yani kwamba vita vya kiitikadi.
Yes, ndio.
Ina maana unataka kuniambia Lumumba alikuwa katika falsafa na mlengo mmoja na Mwalimu Nyerere.
Na Mwalimu Nyerere na Fidel Castro na viongozi wengine ambao wanapinga mfumo wa ubepari na mifumo ya kikandamizaji na kinyonyaji ya nchi za Ulaya.
Eh, eh. Sawa. Hapo hapo nimekupata. Hapo nimekupata. Hapo nimekupata. Sasa mimi swali jingine nataka kuuliza, mifumo hii ya ukomunisti au usoshalisti ama ujamaa na mifumo ya kiliberali inaweza ikawa na implication gani kwenye maisha ya watu? Kwa nini viongozi wakubwa wanaweza kutoa hata uhai wa mtu mwingine kisa hii mifumo? Yaani matokeo yake yanaweza akawa ni nini kama yote ina lengo ya kuhudumia, yani output yake ni moja, mwisho wa siku bwana, tunaweka huu mfumo ili iweze kuhudumia wananchi, sio hivyo eh? Kwa sababu lengo la kuwa na mfumo wa kiitikadi kwenye kuendesha nchi, hasa kwenye uchumi, ni kuweza kuserve watu, sio hivyo? Kuserve people, sio hivyo eh? Lakini kwa nini hii mifumo watu wanaweza hata kuuana ikiwa ina output moja licha ya kuwa na approach tofauti? Kwa nini inapelekea hivyo?
Tukumbuke kuna kitu kinaitwa itikadi. Na kumbuka kwamba itikadi, wakati wa kumfundisha mtu itikadi, unamfundisha kuchukia itikadi nyingine ambayo inakinzana na ile itikadi. Labda tutatoa mfano Bwana Kingunge Ngombale Mwiru, baada ya kutoka Umoja wa Kisoviet kusoma propaganda za kijamaa, alifundishwa na kina Leon Trotsky. Alivyorudi akasema Mungu hayupo. Kingunge akawa na hapa anaweka mkono wa kulia ananyosha hivi, na yeye alikuwa anasema ujamaa ni utu, ubepari ni unyama. Kingunge alikuwa anawachukia kule hiyo Umoja wa Nchi za Kisoviet alikuwa ni Leon Trotsky, Joseph Stalin na Vladimir Ilyich Ulyanov Lenin.
Leon Trotsky alikuwa kiongozi wa Red Army, eh? Yeah, ndio. Yeah.
Kwa hiyo sasa ni itikadi, na mara nyingi watu waliofundishwa itikadi za kikomunisti au za kijamaa walikuwa na chuki na mabepari, na mabepari vivyo hivyo walikuwa na chuki na wajamaa.
Ndio.
Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika nchini Congo ni kwamba Patrice Lumumba alikuwa anauchukia ujamaa, ubepari, kwa sababu umefanya Wakongo kuwa maskini ili hali wana rasilimali za kutosha,
Kwa nini ubepari unaifanyaje sehemu kuwa masikini? That's the point tunataka kuzungumza leo, kwa sababu naam,
kwa sababu wachache wananufaika ili hali wengi wanabaki wanataabika. Angalia rasilimali za Kongo. Ukiangalia Kongo, eneo la mashariki ya Kongo, yani Eastern Congo, kuna Kivu Kusini na Kivu Kaskazini.
Kivu, unazungumzia Kivu.
Kivu Kaskazini mji mkuu wake ni Goma, Kivu Kusini mji mkuu wake ni Bukavu.
Bukavu.
Ile eneo la Kivu kuna madini zaidi ya 15. Kuna dhahabu, almasi, shaba, uranium, madini ya cobalt na nickel, maeneo yote, lakini graphite.
Graphite sio nini?
Lakini angalia wananchi wa Goma wanakaa kwenye nyumba mbovu, mifumo ya maji ni mibovu, umeme ni mbovu, mashimo ya migodi yamesababisha malaria na magonjwa mengine ya mlipuko. Kwa hiyo mfumo wa ubepari hauwanufaishi watu wengi, unanufaisha wale ambao wanaweza wakaingia kwenye ushindani, kwa sababu capitalism allows the economic freedom. Those with power, they can survive, and those without power, they can perish.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba sasa
Contrary to communism and socialism, which allows the equal distribution of social, economic, and political justice to the majority.
ndio. Sasa unataka kuniambia Bwana Lugete hapa kwa pointi yako unazungumza kwamba kwa hiyo Lumumba kama alikuwa ni mcommunist, maana yake ni alikuwa ni mcommunist ama msocialist, maana yake ni kwamba nafahamu communism na socialism zina variation kidogo, kuna tofauti kidogo, na ila napenda kuzitumia pamoja mara nyingi kwa sababu zinaweza kufanana kufanana sana.
Ndio.
Na unataka kuniambia kwamba yako mataifa, hakuna mataifa yanayotumia ucommunist ama ujamaa kama ni masikini. Sasa sababu ni nini?
Yapo.
Kama still wanatumia ukomu
Ni aina nakupa mfano wa Singapore ya Lee Kuan, kiongozi waziri mkuu wa Singapore ambaye anatajwa kwamba baba wa taifa la Singapore. Aliwaambia wa Singapore mwaka 1965 baada ya Singapore kuchukua uhuru wake kutoka kwa Mwingereza, sema hatuko hapa kubishana kati ya ujamaa na ubepari ni upi mfumo sahihi. Tuko hapa kuifanya Singapore kuwa taifa bora duniani. Tutachukua mazuri ya ujamaa, tutachukua mazuri ya ubepari na mifumo yote mingine kuifanya Singapore kuwa taifa bora.
Tunaliona Singapore ni bora kwa sasa hivi.
Sasa kwa hiyo sasa hata tunaenda China. Mao Zedong akiwa rais wa China kuanzia 1949 mpaka anafariki 76, he was a true communist. Alikuwa hadi na chuki.
Baadaye alivyokufa akaingia Deng Xiaoping akasema hatuwezi kuendelea na mfumo wa Mao, tubadilike, turuhusu wawekezaji.
Mm. Kabla ya Deng Xiaoping alikuwa nani? Hu Jintao alikuwa nini?
Au jitali wa mwaka 90.
Ah, okay. Mm.
Kwa hiyo Deng Xiaoping na Huang Feng wakaibadilisha China, wakasema tunataka tuingie mfumo wa kuwakaribisha wawekezaji, lakini serikali lazima tuwe tuna monitor kile kinachoendelea. Kwa hiyo hatuko hapa kuangalia kati ya ujamaa na ubepari ni upi mfumo bora.
Mm.
Tuko hapa kuangalia ni namna gani mataifa yanaweza kufaidika kwa mifumo yote miwili, kwa sababu lengo ni kuwafanya wananchi wafaidike, kuwa na huduma za afya bora, umeme, maji, hospitali, miundombinu, ili wananchi na uchumi ukue kwa kasi.
Mm. Mm. Kwa hiyo basi mimi nimekuelewa vizuri kwamba mifumo hii miwili, mfumo mmoja unaweza ukawafanya watu wakawa masikini, mfumo mmoja unaweza kuleta usawa kwenye jamii, lakini sio lazima mkawa jamaa mkawa na maendeleo.
Kwa hiyo ndio ndio
Inawezekana mkawa jamaa na mkawa masikini vile vile, na mkawa maskini.
maskini, na inawezekana mkawa mabepari mkawa maskini. Mfano Kenya wameuchukua ubepari bila kuufanyia tathmini ya kutosha, na ndio maana kuna watu toka miaka ya 60 Kenya hawana ardhi, wanaishi maisha magumu sana, na wale wachache waliochukua ardhi Kenya ndio leo wanawafanya wenzao kuishi katika maisha ya kitumwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa Kenya waliuchukua ubepari lakini bila kuutathmini vizuri. Ubepari wa Kenya ungepaswa kuendana na maisha ya Wakenya,
Hata sisi chuo tumesoma, hata sisi Tanzania tumechukua ujamaa bila kufanyia tathmini. Kuna swali linauliza linasema socialism in Tanzania was reactive.
lakini
Yani it's not proactive.
ni kweli, lakini kuna baadhi ya maeneo tuko vizuri.
Yani ni
Mfano swala la ardhi,
Na swala la ardhi sina shida nayo. Swala la ardhi sina shida nayo.
tuko vizuri, lakini kwenye siasa ni kama tulikuwa na haraka zaidi.
Ni siasa eh?
Tulikuwa na haraka zaidi, kuna mambo hayakwenda vizuri, lakini hatuko hapo kwenda huko.
Mm. Sasa turudi Kongo. Turudi Kongo.
Sasa Kongo,
Mm.
swala la itikadi, kwa sababu yule Joseph Kasavubu aliwekwa na yule mfalme wa Ubelgiji na Uingereza na Ufaransa ili kusimamia makampuni ya Anglo Companies yanayochimba madini, Anglo American Company kule Kongo.
Mm. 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 Ah. Haya makampuni yalikuwepo kabla ya uhuru wa Kongo.
Yalikuwepo toka miaka 1920 Kongo.
Ndio.
Kwa hiyo na hilo alimpa nchi kama rais ili kulinda maslahi kibaraka wao.
Kwa maana ya kibaraka.
Kwa hiyo sasa alivyoona kwamba anazidiwa nguvu na Patrice Lumumba, akaomba msaada, bwana, ili muweze kulinda maslahi yenu, huyu mtu ni aondoke, yeye na wenzake 12.
Mm. Interesting. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa ndio ikataliwa ile Operation Barracuda. Sasa Operation Barracuda alikuwepo Joseph Kasavubu mwenyewe, Uingereza, Ufaransa, Marekani, Ubelgiji, mataifa zaidi ya 8 ambayo yalikuwa yamefaidika ndo wakatekeleza.
Mm. Mm. Ubelgiji. Mm.
Na nani aliyepewa huo mpango? Akamtafuta bwana Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga.
Mm.
Patrice Lumumba akakamatwa, akapelekwa polini, akauawa. Baada ya kuuawa, lakini pia hali haikuwa nzuri, kwa sababu yale makubaliano aliyompa Mobutu, Joseph Kasavubu naye wakageukana katika maslahi ya kumuua Lumumba, wakageukana.
Mm. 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 Eh.
Kwa hiyo ikatokea vita inaitwa Simba Rebellion, vita ya Simba kati ya wafuasi wa Lumumba ambayo inaitwa Pro Lumumbist dhidi ya wafuasi wa Joseph Kasavubu, ambapo katika vita hiyo
Eh. Eh. Mm. Mm. Eh. Kama alivyokufa Gaddafi vile wafuasi
ilianza mwaka 1961 mpaka 64, Ernest Che Guevara akaja Dar es Salaam kwenda kusaidia kikosi cha Lumumba, wafuasi wa Lumumba, ili kuweza kurudisha ukomunisti Kongo.
Mm. Ukomunisti Kongo.
Akatoka hapo akaja Dar es Salaam, akapanda treni akafika mpaka Kigoma, akakaribishwa na Sheikh Tofiki wa Kigoma, akalala kwake.
Mm.
Sheikh Tofiki akamsafirisha kwa boti mpaka Kongo. Kufika Kongo akakuta wafuasi wa Lumumba wengi wamenunuliwa, vita ikawa ngumu. Ernest Che Guevara akarudi, hapo ile mission ikawa ngumu. Baadaye mwaka 65 kukatokea utofauti mkubwa kati ya jeshi la Kongo dhidi ya Rais Joseph Kasavubu, ambapo Jenerali Joseph Desire Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga akaamua kupindua nchi, akamuondoa Joseph Kasavubu na kumfungia ndani.
Mm. Sasa swali, umeona namna gani wazungu wanaweza kufanyia, sio useme uhanisi, sio kubavu, sio yani wale wale ndio wamemsaidia Kasavubu kuwa rais. Kwa nini wasimsaidia wakati anapinduliwa na nini na Mobutu?
Kwa sababu sasa unajua wanasema Kasavubu, unajua Marekani au mataifa ya magharibi huwa hayana urafiki na mtu wa moja kwa moja, ila huwa wana maslahi ya moja kwa moja, sio mtu.
Au alikengeuka naye Kasavubu? Yaani kwa nini mataifa ya magharibi hayakusimama na Kasavubu?
Huwa wanalinda maslahi, huwa hawalindi watu.
Mm.
Kwa hiyo walivyoona sasa Joseph Kasavubu anagombana na jeshi, wakaona jeshi ndio lina nguvu, wakaamua je kumwacha Kasavubu, wakaingia ubia na bwana Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga.
Eh. Sese Seko akabadilisha mpaka nchi jina Zaire sijui nini.
Kutoka nani akaifanya kwa Zaire, kutoka Kongo akaita Zaire. Kwa mwaka 65 Mobutu akachukua nchi. Mobutu alipochukua nchi, naye alikuwa na mission tano.
Mm.
Mission ya kwanza Kuendelea kulinda maslahi ya mabeberu. Mission ya pili, kuwaondoa wageni wote waliopo Kongo, kwa sababu Kongo kuna wageni mwaka 1100 kuanzia karne ya 19 kuna kitu kinaitwa Bahima Movement.
Kwa nini naondoa?
Hichi ndio kitu ambacho kinatawala Jumuiya ya Afrika Mashariki, Bahima Movement.
Bahima.
Tunaposema Bahima Movement ni
Ngoja afu ndio kusikia kama hayati Bahima naye au ngoja kusikia.
Bahima Movement ni vuguvugu la Watusi kutaka kumiliki nchi za maziwa makuu.
Ngoja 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 ngoja, una mwanasheria? Una mwanasheria?
Sasa sikiliza, Bahima Movement au ni vuguvugu la jamii ya Watusi kutaka kutawala jumuiya maeneo yote ya maziwa makuu, yani nchi zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki kutaka kutawala.
Eh, eh. Ndio maana hicho sio tulichokisema tukipanda hicho, mimi ndio kukisikia sehemu.
Sasa sikiliza.
Ah, basi tuendelee, eh.
Sasa Bahima Movement, kuna baadhi ya Watusi waliotoka Rwanda na Burundi wakakimbilia Congo karne ya 19 kuanzia mwaka 1857 mpaka mwaka 1930.
Eh. Eh. Eh.
Walipokimbilia kule wakajiita Banyamulenge.
Banyamulenge.
Kwa hiyo Banyamulenge ni Watusi kutoka Rwanda na Burundi waliokimbilia Kongo. Walipofika Kongo wakajaribu kutengeneza utawala na kutengeneza siasa, watambulike kama raia.
Eh.
Kwa hiyo Mobutu alipoingia, kazi yake kubwa ilikuwa anataka kuwaondoa wale wote.
Mwangoja, Mobutu kabila gani?
Mobutu ni Mlindu, ni Mbantu.
Eh. Eh.
Yaani Mobutu ni Mbantu.
Alafu wale Watusi ni Nilotic wale society.
Nilotic societies ambao wametoka Nile Valleys.
Sio Abantu wale.
Sio Wabantu. Kwa hiyo sasa mission
Kwa kina Kagame wa sio Abantu.
ya
Lakini mbona kikizungumzwa Kitusi kama vile Kibantu maneno yake na kugunda, kwa sababu Kitusi na gukunda ni kama nakupenda.
yani sasa
Wakisambani ni nakukunda na kutaka. Kwa nini?
inaingiliana, lakini sasa wale ukimsoma Huntington yule mzungu anasema kwamba vile peopling of Africa, anasema wale Nilotic wana sharp nose, skin hairs, wana identify kwa physical appearance, alafu Bantu wana wide nose, giant.
Samuel Huntington. Kwa hiyo ukiangalia watu white nose. Si sasa wewe ndugu yangu, haya no maendeleo.
Sasa kwa Mobutu misheni yake ni kuwaondoa wageni ambao ni hawa Bahima, jamii za Kitusi ambao wanataka kujipa mamlaka Kongo. Misheni nyingine
Ngoja, kuna kitu tumekizungumza very interesting hapa. Bahima wanataka kujipa umiliki eneo la Afrika Mashariki.
kutawala kote, kwa sababu
Hapa ngoja sasa, tunakuja huku kwetu sasa. Si Afrika Mashariki pia. Attempt kushia kutokea attempt yoyote ya hawa Bahima kutaka kujipa umiliki katika eneo la Tanzania.
imeshatokea, ingawa si nzuri kuzungumzwa hadharani.
Ah, bwana kweli sasa wewe sasa tunazungumza sasa. Hii katiba yetu inasemaje ya nchi yetu?
Ibara ya 18, kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni yake.
Toa maoni yako bwana, tume bara tena unajua na ibara kabisa.
Kwa hiyo Bahima hata hapa nchini kwetu wamejaribu kwa sababu kuna nadharia kwamba asili ya Mwalimu Nyerere watu wamekuwa wakihoji.
Ni attempt imeshawahi kutokea. Mzanaki akihoji
Ukiangalia ule mgogoro wa Wahutu na Watusi, Nyerere alikuwa msimamo wake ni upi? Hilo limejaribu, lakini pia historia ya hayati John Pombe Magufuli watu wamekuwa wakijaribu kumtrace alikotokea na kwa nini alikuwa ana urafiki mkubwa na Kagame na Museveni, pamoja na yule Salva Kiir wa Sudani Kusini.
Salva Kiir wa Sudani.
Kwa nini? Kwa hiyo watu wamekuwa wakisema mambo ambayo yanaweza kawa na mashiko au hayana mashiko.
Conspiracy hizo.
Hizi ni dhana ambapo dunia sasa hivi inaendeshwa na conspiracy.
Dhana. Okay. Kwa hiyo ngoja hiyo movement ya Bahima sasa kutawala Afrika Mashariki na Kati.
Na ndio maana hawa Bahima ukiangalia Kenya walikuwa wanatumia nguvu kubwa kutaka kumweka Raila Odinga, lakini imeshindikana.
Tunazungumza nchi ngapi hapa?
Na yeye ni jamii hiyo ya Wajaluo, ni sehemu ya hao watu asio.
Kalenjin ya Ruto sio?
Kwa hiyo unaweza ukaona hata wasema Rais Magufuli alikuwa na uhusiano mzuri na Raila Odinga, vivyo hivyo na Kagame, vivyo hivyo na Museveni, vivyo hivyo sana wote hao na yule Salva Kiir, mpaka waliwahi kufanya mkutano mmoja, wamekaa wote, watu wakasema the Bahima Dynasty, kwamba Wabahima wanajaribu kuji revive.
Na baba, yeah, of course. Walikuwa hivi sana na Museveni. Ah, tutaenda huko. Tutakuja siku nyingine, tutakuja siku nyingine.
Kwa sasa
Turudi pale Mobutu sasa. Mission yake ya pili ni kuondoa wageni wote.
wageni wote
Sasa mimi nilielewa wageni labda wazungu, kumbe ni Waafrika wenzake.
wageni ambao ni wale waliohamia, kwa sababu hawa Watusi waliingia Kongo wakajiita Banyamulenge, hawa Watusi wakaingia Uganda, umeelewa, wakajiita Banyarwanda.
Ah, okay.
Ukumbuka hata mapinduzi ya mwaka 1959 ambapo kiongozi wa Kihutu Gregory Kayibanda alimpindua mwami wa Kitusi anaitwa Mwami Kigeri.
Kayibanda.
Baadaye kundi kubwa la Watusi wakatoka Rwanda wakakimbilia Uganda, akiwemo Kagame akiwa na miaka 2 pamoja na wazazi wake.
Alafu kwenu Kigoma pia mwami wapo. Kama mtoto Kabwe namuona Anajiita mwami sijui nini nini.
Hata sisi Kigoma Hata sisi Kigoma kuna baadhi kuna baadhi mwami ni vyeo vya kichifu wanapewa watu kutoka Kigoma, Rwanda na Burundi, kiongozi, title given to the either king or.
Hilo mwami vipi? Maana nimelisikia liko Rwanda kwa mwami ni. Sasa ndugu yako sasa siku rahisi kitokea Kigoma, haito kwamba swala Bahima tu ya kwamba
Kwa hiyo sasa
ajabu Kigoma itoe rahisi.
kwa sasa hata Rwanda wakaja Uganda, kwa hiyo wengine wakaja Kigoma.
Bahima hatari.
Ndio maana Kigoma kuna sehemu za Watusi. Ukienda Kasulu kuna sehemu za Watusi, ukienda Buha kule anakotoka Philip Mpango, makamu wa rais, kuna sehemu za Watusi.
Hii bwana mheshimiwa kwa waziri mkuu.
Kuna sehemu inaitwa Kalinzi, kata ya Kalinzi, Matiazo, Mnanila kule mpakani mwa Burundi kule kuna sehemu wanakaa Watusi, kuna sehemu inaitwa Kabale, kuna sehemu inaitwa hizi ni hypothesis ya tupata.
Lakini wazungu tu ndio wametutengenezea ya mambo. Hatujapaswa kuwa na mipaka yani kama hii tubagua bwana huyu mtusi au nini. Unajua ile.
Kwa sasa mission nyingine ya Mobutu ni kutaka rasilimali za Kongo kuwafaidisha Wakongo.
Ya tatu sasa hiyo.
Mission ya tatu ya Mobutu, rasilimali za Kongo kuwafaidisha Wakongo.
Isfaidisha wa Kongo.
Na sasa hapo sasa alifanikiwa kidogo, ingawa alikumbwa na upinzani mkubwa kutoka kwa wale watu waliomsaidia kufanya mapinduzi. Lakini misheni ya nne ya Mobutu ni kuimarisha ulinzi wa Kongo. Mobutu alitengeneza jeshi nzuri, ingawa lilikosa discipline, kila mtu akawa jeshi lilikuwa wanyang'anyi. Kuna mwanaye anaitwa Kongolo Mobutu alimweka pale na viongozi wengine wengi. Na mission ya mwisho ya Mobutu ni kusaidia harakati za ukombozi wa Afrika. Mobutu, ukiangalia Mobutu
Yeah, Mobutu of course, hiyo Mobutu hiyo mimi hata kama historia yake na nini tulimesoma, lakini hapo kwenye harakati za kusaidia, kwa sababu moja ya kitu ambacho kama Mobutu mimi nilikuja kumkubali. Wazungu wanasema in every cloud there must be a silver lining, kwamba hakuna baya moja kwa moja na kutakuwa na uzuri kidogo. Mobutu bwana aliwaambia watu kila mtoto atakayezaliwa asiitwe jina la kimagharibi, watu wabadilishe majina.
Yes, Africanization.
Hiyo Mobutu mimi hiyo. Kwa hiyo yani Mobutu mtoto akizaliwa mwite si Kaguka, majina lolote la Kiafrika, majina haya ya Kimagharibi ama Kiarabu, Mobutu hapo mimi namkubali.
Na mission nyingine ni kupambana na kanisa la Katoliki.
Ndio.
Ilikuwa ni mission yake ya mwisho ya Mobutu, kupambana na Catholic. Kuna mambo toka akiwa kijana, Mobutu amezaliwa familia ya Katoliki, akasoma kule. Kuna mambo alimfanyia yeye ndo anajua, lakini alikuwa anasema hawa watu hawapaswi kuendelea kupewa kipaumbele katika taifa hili kwa sababu
Haja kusema tuache huko sasa, kwa Katoliki huko tusogee kidogo, tusiguse sana maana.
kwa hiyo hizo zilikuwa mission za Mobutu. Sasa baadaye, lakini pia Mobutu alitengeneza uhusiano na Wahutu. Ukiangalia rais wa Rwanda Gregory Kayibanda ule wa kwanza ambaye tawala Rwanda 62 mpaka mwaka 73 alikuwa ni rafiki yake.
Ibanda ya.
Rais wa pili wa Rwanda Juvenal Habyarimana naye alikuwa rafiki yake, naye alimsaidia Juvenal Habyarimana.
Beme jamani.
Mobutu alishirikiana kupambana na Watusi.
Kina RPF.
Ukumbuka kwamba hata ile
Ninazungumzia RPF kina Kagame.
tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 90 yule ndugu yake na Kagame Emmanuel Fred Gisa Rwigema alivuka na askari 4,000 kutoka Uganda, anataka kwenda kupindua Rwanda ili kumuondoa Habyarimana. Mobutu aliona ile movement akaleta jeshi, ndipo akauawa yule Emmanuel Gisa Rwigema akawa ameuawa. Ni Mobutu alimsaidia Juvenal Habyarimana kuzima mapinduzi ya kwanza,
Mobutu kwa nini alikuwa na chuki na Watusi?
kwa sababu alikuwa nao kule Kongo, alikuwa wanamsumbua eneo, kwa sababu lengo la Watusi mpaka sasa hivi, lengo la Watusi mpaka sasa hizi Kongo, wanataka Kongo igawanywe kuwa nchi mbili.
Ku take over. Kuja. Nchi mbili.
Tutakuja kuona baadaye kuna mkataba tutakuja kuona mkataba wa Lemera wa mwaka 96 ambapo walikubaliana viongozi wa Rwanda, Burundi, Sudani pamoja na Laurent Kabila, wakasema kwamba utakapoingia madarakani Kabila baada ya kumuondoa Mobutu, na makubaliano yalifanyika hapa Dar es Salaam kipindi hicho akiwa Profesa Wamba dia Wamba, Mungu amlaze mahali pema, pamoja na Depechin, Jack Depechin, wakasema kwamba kama Kongo itakuwa huru baada ya kutoka kwa Mobutu mwaka 96, ni lazima Kongo iwe nchi mbili, kuwepo na nchi nyingine inaitwa Eastern Congo, ambayo hiyo nchi ya mashariki ya Kongo itakuwa na mikoa ya Kivu Kusini na Kivu Kaskazini, ambapo itakuwa ni kwa ajili ya Watusi.
Lakini hiyo si kitona hiyo. Ya, Wamba dia Wamba, kweli Wamba dia Wamba, ya, Kwa hiyo Tanzania na maana kama ikitokea kwa Tanzania itakuwa inapakana na hiyo nchi na hapo itapakana na Congo.
Sasa swala kama hilo Nyerere akamwambia Laurent Kabila, kwa sababu wewe unataka kumtoa Mobutu, kubaliana na waje ambao ukishamtoa tu wageuke.
Ngoja umesema Nyerere, nimekusikia. Nyerere akamwambia hivyo.
Akamwambia Laurent, kwa sababu wewe unataka kwenda Ikulu, kubaliana na Kagame na Museveni, mkishamaliza kumtoa Mobutu wewe utawageuka.
Kwa hiyo Kabila alifuata ushauri wa baba wa taifa.
Akawageuka baadaye jamaa ikawa balaa. Kwa sasa
Ngoja, ni haki kusema kama Mwalimu Nyerere ana mchango kwenye mgogoro wa Kongo unaendelea mpaka leo?
Ana mchango tena, wala haina wasiwasi, kwa sababu katika kumtoa Mobutu haikupigwa mahesabu. Toka Mobutu aondoke Kongo kumekuwa kuna balaa kuliko alivyokuwepo. Yaani bora Kongo ya Mobutu kuliko Kongo ya sasa hivi.
Umenikumbusha movie fulani hivi. Nimesahau jina lake, huko Mexico. Kuna doni mmoja wa madawa ya kulevya. Sumbua sana. Alikamatwa. Kamatwa, alivyowekwa ndani, mtaani kukanuka. Serikali ikasema jamaa akiwa uraiani kunakuwa na amani kuliko mkimfunga. Kwa hiyo bora tumwachie.
Au El Chapo.
Sijui ni nani, sio El Chapo, lakini ni movie. Jamaa inabidi aachiwe kwa sababu jamaa akiachiwa mtaani unakuwa na amani. Yaani yeye anawajua watu wote wanaofanya vurugu na anajua namna gani ya kuwatuliza.
Sasa na Gaddafi toka wamuue yule Tuareg wanakuwa wanasumbua sana.
Si unaona? Kwa hiyo ya Tuareg wanatoka Chad eh?
Wanatoka Chad wanakuja mpaka Mali wanasumbua, wanachoma vijiji.
Na
Lakini alivyokuwepo Gaddafi
wanasumbua Tuareg, wanasumbua mpaka huku na Niger kwa Abdurrahman Tchiani.
Niger, Tuaregs wanasumbua.
Sasa naona wanasumbua sana. Na Tuareg wameanza kusumbua baada ya Bazoum kuondolewa. Tuachane na huko. Lakini nataka kusema Mwalimu Nyerere watu wanamfahamu kama the advocate na the pioneer of huko Great Lakes Peace. Unaona eh?
Lakini kuna
Inakuwaje Mwalimu Nyerere wewe kwa ndugu yetu unasema kwamba ana
hesabu haikufanyika vizuri kuna kumuondoa Mobutu.
okay. Sasa ngoja, Mwalimu Nyerere alishiriki kumuondoa Mobutu.
Yes, na mipango yote ilifanyika Dar es Salaam. Yule Laurent Kabila alikuwa anakaa hapa na mtoto wake Joseph Kabila alikuwa yuko jeshini mpaka amefanya mafunzo ya jeshi ya Monduli amepitia.
Nafahamu hilo. Fahamu hilo. Alisoma hapa kijana. Nasikia amesoma shule ya Bunge kule Posta.
Kwa hiyo sasa, kwa hiyo hesabu ilipigwa hesabu mbaya kwenye kumtoa Mobutu. Walidhani Mobutu akitoka kutoka kuna amani, lakini tangu Mobutu aondoke zaidi ya Wakongo milioni 6 wameuawa toka 96 mpaka 2003 kwa ile vita ya kwanza, the first Congolese civil and the second.
Lakini Kongo, lakini Mobutu tunaambiwa alikuwa dikteta.
Ni Mobutu alikuwa
Mobutu alikuwa anaua, Mobutu alikuwa mtoto wake mmoja kafa na ukimwi kwa kukula raha. Si ndio hivyo au ni sivyo?
ni kweli haya yote, lakini Mobutu,
Yaani Mobutu kwamba au ngoja, au labda niamini propaganda. Mobutu alikuwa mtoto wake yaani
Kongo ya Mobutu ni bora kuliko Kongo ya sasa hivi. Yaani Mobutu toka aondolewe madarakani 96 97, Wakongo wamekimbia Kongo kuliko alivyokuwepo yeye.
wewe story wewe Mobutu unamjua, unamsikia sisi wewe ndio unatuambia sasa.
Fuatilia historia Kongo ya mwaka 96, ile the first Congolese Civil War na the second. Kongo toka 96 mpaka sasa wamekufa watu wangapi? Na Kongo kuanzia 96 kurudi nyuma, machafuko yamekuwa mengi.
Watu wamekufa watu kwa magonjwa, kwani lazima iwe nini?
Kipindi cha Mobutu hakukuwa na waasi kama hawa, sio M23, sio Mai Mai.
Kwa Mobutu ni control.
Sasa hizi Kongo kuna vikundi vya waasi 24.
Ukitoa Maimai na M23
Kongo kuna vikundi vya waasi 24 tunavyovijua vinavyojulikana, 24 rebel groups in Congo.
tunaovijua, acha bado vijue.
Kipindi cha Mobutu hakukuwa na kikundi chochote cha waasi ndani ya Kongo, na vikundi vya kumuondoa Mobutu vilikuwa vinaundwa nje ya Kongo, kama kilikuwa hichi hapa
23, M23.
kama hichi hapa cha kilichoenda kumuondoa Mobutu cha kina Laurent Kabila.
Watu wanasema M23 cha nani?
Kwa hiyo sasa Kongo M23 ni kinatoka Uganda, kinatoka nani Rwanda cha Kagame, Machi 23, 2009, makubaliano yale.
Cha Kagame, ni kweli?
ADF kinatoka Uganda cha kina Jamil Mukulu.
ADF Uganda, yeah.
Maimai ni kinatetea kabila la Maimai. Kuna wale Islamic State.
Yeah. IS washaingia pia kule.
Kuna Lendu Group kutetea maslahi ya mkoa wa Lendu. Viko vikundi zaidi ya 24. Kuna Kasai Movement, kuna jimbo linaitwa Kasai wanataka lijitenge. Kuna mpakani mwa Kongo na Angola wanaita Kabinda, kuna Kabinda Movement.
Yeah, Kabinda movement ya.
Sasa lakini kipindi cha Mobutu haya yote hayakuwepo. Kwa hiyo Kongo walivyomuondoa Mobutu wamekaribisha kila mtu kwenda Kongo.
Endelee.
Mpaka saizi Mchina yupo Kongo na yeye. Unauliza Mchina anafanya nini Kongo?
Na yeye ambaye mshina fanya nini Kongo? Ngoja mwambie. Mwalimu Nyerere tunaona alisaidia sana hizi nchi za maziwa makuu kwenye kupata amani na nini, kwenye kupatanisha na nini. Kwa nini Mwalimu Nyerere? Kwa sababu kuna mwalimu wangu mmoja leo, Mungu amrehemu, aliwahi kunifundisha akaniambia kwamba of course hata kwenye mahesabu haya ya Tanzania kwenye kuangalia maslahi, yaani inaonekana kama kwenye kumuondoa Mobutu kulikuwa na hakukuwa na maslahi ya taifa la Tanzania
Ilikuwa ni udini na maslahi ya Marekani.
na maslahi ya Mwalimu Nyerere mwenyewe.
Mfano
Ngoja nimalizie kipande kwamba chanzo cha sababu pia reli ya Tazara kupoteza mapato. Tazara kuna sehemu nimesoma inatakiwa ipitishe nadhani zaidi ya tani milioni kama 5 au 10 hivi ya kila kwa mwaka mizigo. Lakini inapitisha chini ya tani 500,000. Yaani Data sijui vizuri, tuweze kufuatilia, lakini mzigo unatakiwa kupita kwa mwaka ni kidogo.
Mm. Mm.
Umeelewa vizuri eh? Lakini mnaambia kipindi cha Mobutu, Mobutu alikuwa anatumia sana reli ya Tazara kupitishia shaba, ambayo hiyo shaba na mizigo mingine ilikuwa pia ni ya upigaji huko Kongo, sio kama ni mzigo halali.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ndio hivyo alikuwa anapita kupitia Tazara na Tanzania inapata mapato makubwa.
Mm.
Lakini tangu Mobutu afe, mizigo ipitije na Tanzania.
Mm. Unajua kwa nini? Ukifika pale Ndola Zambia, kuna barabara inatoka Ndola Zambia inakwenda mpaka Congo, mpaka nani huku makao makuu ya hii klabu ya TP Mazembe Lubumbashi.
Eh, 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 eh,
Kuna barabara ya kutoka Ndola Zambia kwenda Lubumbashi, na pale pale nani Ndola kuna barabara inatoka pale Ndola inakwenda kuungana na treni ya Tazara.
Lubumbashi. Eh, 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 mm, eh. Ah, okay.
Kwa hiyo sasa Mobutu alikuwa anapitisha shaba kwa mama Samitela kutoka Lubumbashi kuja mpaka Ndola.
Eh, eh,
Ndola inasafishwa mpaka pale kwenye njia ya treni, yanaletwa mpaka hapa hapa inaingizwa Dar es Salaam kwenye bandari, yanakwenda nje.
eh. Dar es Salaam nje. Sasa tangu Mobutu afe, ile ufanisi wa reli umepungua vibaya mno.
Umepungua kwa sababu sasa hivi kuna mataifa mengi yanachukua rasilimali za Congo na wanasafirisha kwa njia ambazo zinapita Angola na sehemu Msumbiji, tunakosa mapato.
Eh. Sikushia Angola, kupitia Angola, Msumbiji. Mm.
Kwa hiyo Mobutu,
Tuachane na huko, tuache na tupige Mobutu kwanza hapo ilikuwa mpaka Mobutu akaondoka, vita mpaka leo vinaendelea Kongo, shida ni nini?
aha, sasa